Go by the name Chico Chef.
Say that one more time for the fans.
Chico Chef Chef.
Say that one more time for the fans.
I go by the name Chico.
Chico Chef.
Ah,
Yeah. Representing South Flow.
ndani K South.
K South.
Ndani ni K South.
The funny thing was nilizaliwa K South mimi.
Mm?
Hiyo time mazee mapero wangu.
Walai tena.
Nishakushow, jifanya umesahau, nishakushow. Nilizaliwa K South mazee.
Kabisa.
Eh, mazee. Kariobangi South, Mobango.
Mm.
But welcome my G, such an honor to have you here mazee.
Shukran, shukran.
Au sio?
Na feel welcomed bana.
Mhm. Umeingia kama umepewa zako ngapi?
Ni place zangu kaa tatu hivyo. Zangu kaa tatu hapo.
Zako kama tatu, au sio?
Bana.
Yeah man, mamchizi wanasemaje? South Flow and the gang.
Oh, so South Flow tuko fiti manze.
Mm. Mhm.
Pale Sao.
Aha.
Bana mmegotewa na kina Senor pale.
Aha.
Pale Bura, mzee Bura pale.
Bura.
Ultimate producer.
Au sio?
Kazi safi huwa tunafanya pale K South. Tuna represent hiyo mtaa bana.
Crazy, crazy. Mm. So nikuulize, South Flow like mmekuwaga just those members ama mlianza mkiwa wengi? 'Cause rap groups over the years inaendaga zikipunguka tu.
So yeah.
So wakipunguka tu.
Sa South Flow tulianza kitambo.
Mhm.
We started back in the days huko 2016. It was a kind of a movement kiasi.
Okay. Yeah.
Ilikuwa kitu kama movement. We started it as a movement.
Mhm.
In tulikuwa na producer. We also had a videographer.
Mm.
We also had an editor.
Okay.
And we also had a she.
You also had a what?
We also had a she in the nini. Lazima kulikuwa na dem.
A she. Alikuwa na rap ama alikuwa na ama ilikuwa ni aesthetics?
It wasn't kind of a, yeah, at some point.
Alikuwa na complete the fit.
Ilikuwa na complete, but he also had a nini.
Yeah.
Alikuwa na a kind of a task yenye si wote tulikuwa tunahitaji.
Okay.
Yeah, and she really came through for us.
Interesting.
Thanks sana.
Yeah.
Man, thanks pale at Legit and Collections.
Mm-hmm.
Walituokolea sana bana. In our first steps kwa mziki. Yeah.
So South Flow starts at 2016
South Flow starts at 2016 in K South hapo tu.
in Kariobangi. So is this mli grow up pamoja ama mlipatana mkianza kurap kwa mtaa, mlisoma pamoja,
South Flow started as a
mlicheza ball pamoja? What's the story? What's the narrative?
South Flow ilianza kaa hata sijui. South Flow ilianza kwanza, kitu ya kwanza ilianza kaa nini?
Ama mlikuwa wahuni hata mko mna rap? Yeah.
Ilianza kaa kind of a nini movement, kitu yenye tu ni nini, ilikuwa street rap. Ile unaweza toa vibes, ile charo kama pesa unaweza toa vibes.
Okay. Okay.
Unarusha vibes zako mbili hapo wase wanacheka.
Ah.
Unarusha mse mwingine anarusha nini yake hapo mbili watu wanacheka.
Nakupata.
Then it became serious hapo.
Nakupata. Aha.
Ndo tukaanza kuingia hadi kwa engineering kiasi.
Mhm.
Ndo sasa tukaanza kugrow. But we started, tulianza kaa friends tangu kitambo.
Aha.
Tulicheza ball pia.
Of course, nilijua lazima ingeanzia mahali hizo.
Hapo Maisa. Sijui kama unajua, unakumbuka Maisa?
Hapo Maisa, umecheza Maisa?
Maisa nimecheza kiasi.
Crazy, crazy. Marapa kadhaa bado wamecheza Maisa. Mimi nilikuwa na mamchizi fulani jana akisema pia wamepitia hiyo wamepitia huko.
Ah, ba. Hiyo nikaa, nitasemaje nikaa
Eh. So unasema nikiweka tona ya marapa utakam?
mbaya.
Ulikuwa unacheza position gani?
Mimi nilikuwa striker.
Kila mtu husema hivyo.
Wewe acha nilikuwa nacheza.
Kila mtu husema hivyo.
So nilikuwa nacheza striker pale namba 9.
Aha.
Sivo United.
Okay.
Sivo United. Sijui kama unajua Sivo United. Sivo ni sao bado.
Najua Sivo. Yeah, Sivo si ni hapo kando tu, kando ya Sao.
Sivo ni unajua wase wengi hawaelewangi nikisema Sivo ni wapi. Wase huonaga kaa Sivo ati ni place imejitenga sana.
Ah.
But Sivo ni kando ya Dando na bado ni kando ya Sao.
Si ni hapo tu, iko hapo kando ya Sao.
Hiyo ni place nini? Ni place tumegrow na ni place nimefeel na feeling nikiwa home, nikiwa huko every time.
Mm. Okay. Yeah.
From top to nini, nikiteremka kila msee.
So una rep Bango ama una rep Ronga?
Mi rep Bangu mimi. Mi rep Bangu.
Crazy, crazy, crazy. But back to the South Flow story.
K South. Yeah.
So you guys met, mlikuwa mna rap kwa mtaa, mlikuwa mnacheza ball. But then Chico mwenyewe, we kama msanii, when did you first get into music?
Into music.
Yeah.
Nilianza mziki 2017 ile full force, ile like
Hapana, wewe si umeniambia Sao iliformiwa 2016.
South Flow iliformiwa 2016.
You weren't there yet.
But it was a kind of hatuku record, we hadn't, hatukuwa na like a record yenye tunaweza sema tunaisell.
Okay. No, but I'm asking, when did you first start writing? Si hata kuingia studio ama
I started writing kitambo hata 2015 past huko ndo nikiingia nini nikimalizia malizia high school pale.
Yeah. Okay.
Nilianza tu kitambo, but 2017 ndio ilikuwa ile mwaka naweza sema tulikuwa na first record.
Nice. Yeah.
Ilikuwa hip hop bado.
Okay.
Tulifanya na Senor, actually yeye ndo aliniintroduce kwa music.
Wala, shouts out to Senor.
Ni ile Senor kabisa man, wewe ndo uliniingiza kwa hii muziki man.
Crazy. Shouts Abu mpe maua zake.
And you about to do it.
Senor, I think tulimit 2017?
2017.
2017 hapo. Yeah, shouts out to Senor. Shouts out to the whole South Flow movement, mazee.
Kabisa South Flow.
Sindio?
We coming bana. Tunakam, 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 tunakam.
Ala, ndo kwanza. So 2016 South Flow formed, 2017 mkaingia mziki.
2017 so tukafanya our first record na Senor.
Okay.
Our first record tulifanya na Senor, it was nini? Hata nakumbuka hiyo siku tulishoot video na Tenje. Ni Infinix kwanza, ilikuwa ka Infinix ka fulani, nakumbuka zile Infinix big zile zilikuwa unaweza kashikilia hivi una nini.
Ala, inaitwa Hanga. Inaitwa Hanga. Yeah. Yeah, kuna moreto aitwa Tox anakuwaga Sibukayo.
Walai.
Sahi, yeah.
Sasa hiyo nini ilikuwa gari ni fulani.
Uh-huh.
Tulikuwa na tulikashoot nako, tukajaribu jaribu, but the video never came.
Okay.
The audio we posted it, but video haikukam. It was ilikuwa the building steps, ilikuwa the building blocks za South Flow.
Yeah. Okay.
Through the journey ndo tukaelewa music. At that point hatukuwa tunajua music vifiti, ilikuwa tu ni ile mnajua kitu kiasi about nini. Mnajua mkirecord from hapo mjui next, what next.
Yeah. True.
But through the years tumegrow.
Okay.
Yeah, now we know some things, eh?
Interesting. Yeah. So why the name South Flow, South Flow Africa?
South Flow Africa.
Kwanza ni South Flow Africa Mbulu.
Yeah, so South Flow, the name South Flow kwanza ilitokana na K South, we have a different kind of a flow.
Yeah. Yeah. Okay.
Tuko na flow different yetu. Sijui kama ukisikiza most of our musics,
Unataka kusema nini sasa? Kina Bass, kina Bamboo.
ukisikiza kuna hiyo vibe fulani ya kitambo.
Yeah.
So we had to improvise it.
Okay.
Ilikuwa tuna improvise kidogo, then tuna make it a new sound.
Yeah. Oh, okay. So this was you defining your style, sound yenu, si ndio?
This was me. This was us defining our style, and through that hiyo journey tukafind style yetu kali yenye ni different from most of artists wenye tunawork na wao na artists wenye tunawaona pia kwa nini.
Okay. Yeah. Au sio?
Yeah.
Interesting, man. Interesting. So before tuendelee na South Flow, let's take it way back. Chico akiwa youngin, ukiwa hapo K South, what music did you grow up listening to? Muziki gani ilikuwa around you, kwa mzazi, hapo mtaani?
I grew up listening to Tupac, Tupac, Biggie pale, But mostly through the years unajua within the music taste ina change and music style ina change.
Ala, ilikuwa gangster tangu tena. Yeah, for sure, for sure.
I started listening to kina Lil Wayne pia. Na pia rhythm kidogo, huwezi nini rhythm. Karibu kila mtu alisikiza rhythm.
Yeah, of course. Ile lazima. Yeah.
Na some R&B pia kiasi. Those are
So that's what you grew up listening to. Yeah.
hiyo ndio ilikuwa kitu niligrow nikilisten to.
Yeah.
And the difference in our music now and what we do is that you find even the sounds that we make, tuna infuse some kind of that vibe ya kitambo. Ukisikiza most of our beats, ukisikiza most of our rhymes pia, kuna kitu tuna infuse. So we borrowed some style pia hapo to get some originality from it.
Yeah. Interesting, interesting, man, interesting.
Yeah.
Ah, kuna sona check in, kuna London Boys.
London Boys.
Wanasema Chico. Shouts out to London Boys.
Shukran London Boys pale.
Wamedrop ngoma jana ama ni juzi, sijui kama umeona.
Bana. Nilicheki, yeah.
Mbaya sana.
Actually mubonga na Palma, shout out Palma pale.
Shouts out to Palma. Palma ni WHAT'S THE RADAR alumni pia amepitia hapa. Yafaa tulete Mbogi pia hapa.
Kabisa.
Wanafaa kama, si ndio?
Man, Mbogi inafaa itokee pia.
But yeah, man. Mshaifanya kitu na London Boys?
London Boys, tumefanya Hatujafanya kitu so far, but we've been listening to some beats. Unajua mi nikitengeneza kitu, napenda kusikiza na wasanii wengi, na like hapo ndo tuna find vibe.
Okay.
If you find a vibe, tuna create something.
Au sio?
Yeah, au sio?
Kabisa jo, kabisa kabisa. So niliona YouTube channel yenu ilifunguliwa 2018. So I'm assuming that's when now you guys mliamua tunafanya hii kitu for real, for real.
Yeah.
Yeah.
2018.
Yeah.
2018, it was because ntasemaje, kuna time zingine like 2016, back in 2016, 2017, hata hakuna mse, I guess kwa rende yetu hakuna mse alikuwa na smartphone. Si yote ilikuwa gang katululu.
Of course. Ilikuwa Katululu gang.
Gang katululu hapo.
Jeshi ya Katululu.
But saa within time tukafind kitu. Mwenye alikuwa na tenje ya kwanza kwanza ni Senor pale.
Alikuwa na idea sama alikuwa na
Yeye ndo hata si idea. Kale ka Samsung kadogo, kale ka Samsung fulani kale kalikuwaga Galaxy Pocket.
Hello, yeah, crazy, yeah. Yeah.
Hiyo ndo tulifungua nayo.
Mkazoza nayo.
Hiyo ndo tulifungua nayo nini channel. Hapo ndo tukaanzia. So from hapo vitu zili come up, then from hapo vitu zikaendelea kushoot.
Yeah. Okay, so is it like naona kawa Wakadinali? Wakadinali wako na album zao pamoja na bado kila msee ako na shughuli zake hapo kando.
Album yake kando.
Is it the same way with South Flow ama ni boy band, yani kila ni Sauti Sol tene, ni yani ngoma moja iko na kila msee ama half the people, but si ati kila msee ana venture on their own?
In terms of that, kila mtu kwanza ako na EP kwa South Flow.
Kila msee ako na EP.
Kila msee ako na EP yake kando.
Yeah.
And then we are still creating something. Lazima tutoke na sound poa from nini yenye itabamba wasee, lazima tutoke na sound fiti yenye ita nini ita contribute to some kind of lazima tutoke na some kind of originality ita contribute towards our style.
Au sio? Yeah.
Kwa style yetu.
Mzuka fulani, mzuka fulani.
Bado tunajaribu kucreate, but kila msee ako na EP, and man, mnafaa msikize hizo EP bana, kuanzia na Samurai Black pale, Campus EP.
Yeah. Zitaje, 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 zitaje. Sasa huko tutafika, tuende huko kwanza. Yeah, crazy, crazy.
Kweli kweli, yeah.
So Signor yake inaitwa?
Senor ako na EP iko Boomplay, iko Boomplay, and Bura ako na EP inaitwa forget the name, but ako na EP still iko Spotify na iko nini, Samurai Black
Aha. Okay. Uko na EP. So yako najua uko na Campus,
na Campus EP
Campus EP na Samurai Black.
na Samurai Black.
Interesting, interesting. Yeah, nakumbuka the first time nilikumeet ulikuwa umenianda mbaya. Ilikuwa ile show pa ukashika mic na ukasema HR lazima ubuy hii CD. Lazima jo ushike hii CD. No.
Nakumbuka.
Crazy man, leo ndo ilinibamba, ilinibamba.
It was really ndio ilikuwa my first project hiyo Campus EP, so I was building some kind of energy towards myself ndo niweze ku originate something, a good vibe pia kwa the crowd, a good vibe.
Yeah. Okay.
Kuna wasee wengi waliipenda by the way.
Yeah, inamzuka yake, inamzuka, inamzuka, trust.
Campus EP, it was a good project kwangu. It was a starting, ilikuwa project nilianza nayo, but ilikuwa project fire sana kwangu.
Aha. Interesting.
Yeah.
So after Campus EP and then we went to Samurai Black.
After Campus EP, some
So that's your next full project.
yeah, my next full project.
So in between ndo kulikuwa na singles.
Na see some singles kidogo pale, kwanza Bandidos.
Yeah. Yeah, Bandidos is before Samurai Black, Bandidos ndo ilikuwa my favorite Chico track.
Shout out Bandidos bana, hiyo ngoma.
Yeah.
Bandidos ilikuwa fire.
Ngoma noma.
Ilikuwa actually one of the best songs. It created some kind of good vibes yenye ilini elevate to such a point nika find ile need ya kuandika Samurai Black hata.
Yeah.
Yeah, it was a good nini.
Interesting, interesting.
Good vibe from the audio to the video part.
Yeah. So nime notice, and I'm sure anyone else mwenye ameindulge in your music ame notice, you uko na very distinct references za fashion kwa mziki yako.
Yeah.
Lumbu tu kudrip. Yeah.
Lumbu tuku lazima tuimalize.
Yeah. Ebu talk to me about that, manze.
Ama ramba tada. Ramba tada HR.
Of course, of course. What's the correlation between fashion and your music and your lifestyle?
Fashion with music,
And what's fashion for you? You know, it's different for everyone, yeah.
for everyone.
Okay, so fashion to me it's different, and for everyone, everyone has his way of dressing. Kila mtu ako na njia yake ya kudress. Kila msee kuna kitu anapenda. So according to me, fashion to me it's like a personal initiative kwa kila msee. So if ni msee akitokea find out ana feel fresh, ana feel good, hiyo ni fashion kwake pia. Msee mwingine akirock ma labels, hiyo ni fashion pia kwake. Mtu mwingine akipiga kanini akala pia hiyo ni fashion, eh.
Akala. Lakini kwako fashion ni nini? Hiyo ni watu wengine.
So for me,
Kwako fashion ni nini? Also shouts out to Akala.
Akala kabisa, hiyo ni look kwanza authentic.
Hiyo ni legendary mazee, au sio?
Hiyo ni authentic. To me fashion ni different.
Yeah.
Me find fashion like it's like a movement. Nikivaa kitu kama sasa hivi vile nimevaa hii my brand, vile nimevaa brand ya Samurai Black.
Samurai Black. Yeah.
Kwanza shout out kwa msee alinipatia hii nini.
Au sio?
Shout out kwa Kolo ndo alinitengenezea the nini, the brand and the style ya Samurai Black.
Shouts out to Kolo. Yeah.
Namshukuru sana. So fashion to me some kind of kitu kaa movement kwangu. Unaona, fashion ni kitu kaa movement kwangu, like mseme kaa una dress hivyo, una dress hivyo unamaanisha nini? Unataka kueleza mafans nini?
Maybe mimi nafunika uchi, unajua, maybe mimi nafunika tu uchi.
So for me, mi Kenya navaa some kind of mi naona tu ni fiti sana kwangu nikivaa kitu naivaa so that I preach some idea to someone, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama nimevaa label ama nimevaa kitu ingine different, there's some idea behind it. Unacheki?
Crazy, crazy. It's interesting, jana tulikuwa na conversations na mchizi wetu fulani akisema ame notice for the past 2-3 years she's been spending 5K on clothes every single day.
Na kuna wadhi
Every single day.
every single day 5K.
Unapata, yeah. Hadi ako concerned ako mazee. Hey. Anyways, moving on, and in the same breath as fashion, do you now listen to other artists who wanna attribute fashion kwa mziki, kina A$AP Rocky?
It's even, yeah, you actually mentioned him bana.
Yeah.
Yeah, hapo ASAP Rocky kiasi.
A$AP Rocky, nani mwingine? Nani mwingine anakuinspire hiyo design?
Pia Kenya tuwezi kosa kunini wase wengine.
Aha.
Kenya kuna wase hupiga look pia pale Buru, so hupiga look yao safi.
Wataje, wataje.
I also napenda pia nini look ya Method Man.
Aha.
Some kind of vintage style, eh.
Yeah.
I borrowed that vintage style pia from some people.
Joey Badass.
Joey Badass pia napenda.
Ama uko tapped in sana?
Niko tapped in sana na the vintage style. But still pia na rock vitu safi.
Ah. Okay. Interesting, interesting, man, interesting. That's crazy, man. Kuna very few artists who wanna attribute fashion to their music. And what they do inakuga crazy. Wengine ni wenye wako hapa London Boys pia, watu wa drip, watu wa lumbu tupu.
London Boys. Kweli.
And then so moving on tukafika kwa Samurai Black.
Oh, Samurai Black. So Samurai Black for me, kwanza nitaanza kueleza Samurai Black ni nini. So Samurai Black, it actually means it represents the inner strength ya kila msee mwenye. Everyone is a Samurai Black in his or her own way.
Yeah.
No, everyone is a Samurai Black in his or her own way. The first thing ni that's ndo maana nilielezea hata kwa my nini, ilielezea kwa documentary yangu.
Kwa hiyo documentary tutafika hapo. Yeah.
So Samurai Black kwangu ni everyone is a Samurai Black. The only thing that needs to be done, the inner strength and the inner capability, kila mtu anafaa kuishow to such a way that it brings an effect to the community or to the society.
Okay.
So Samurai Black kwangu inamaanisha so many things.
Yeah. If for someone who might be wondering, is it from it's depicted from Samurai Jack? Ile cartoon fulani tulikuwa tunaona tukiwa less.
Yeah.
Yeah.
Yes, unaona kumkaa kitambo Samurai Jack alikuwa anatokea na kisword yake kwanza.
Na kisword yake, and he stood for something.
Akiweka hapo, yeah, he stood for something also.
Yeah, he stood for something. He had values, principles.
Values and principles, eh?
Yeah.
So, pia honesty and integrity. There's some kind of hiyo ndo hizo ndo some, just to mention a few, just to mention a few of what Samurai Black inasimamia, because we've been in the game sana, tumekuwa kwa game, we've been on the game and still tuko honest, still tuko patient, Tuko honest to our fans, tuko honest to our style, tuko honest to our brand, and still patient, still waiting for something, and still waiting for our elevation pia.
True, true, true. Yeah, yeah. Bado kuna interesting. Yeah.
Yeah.
Crazy, man. That's not many artists wanakuga hivyo, that mentality. And also, even if you look at the samurai era in Japanese history, ilikuwa pia dipped in discipline, principle, respect.
Yeah. True.
Yeah.
Actually, kuna track inaitwa Takamori. Takamori stands for, Takamori was a samurai. Takamori alikuwa samurai, but he was a legend samurai.
Okay.
Alikufa kitambo, that is alipass away kitambo. He was a Japanese, and with that song I found, with that song as for me it's a lead song.
Okay.
Takamori is a lead song kwa Samurai Black EP.
Yeah. Yeah.
That's how I found the Samurai Black title from Takamori.
Okay.
Yeah.
Nice. So are you into that whole universe za masamurai, ma animation, ama unaona uko juu juu tu?
Yeah. Maanime kiasi pale.
Yeah.
Yeah, siwezi kosa hapo maanime.
Interesting. So sijui kama unajua kuna samurais na kuna ronins. Ama tuache hiyo story.
Tuache hiyo story hapo sasa.
Ah, ushasema man. But Samurai Black was crazy. Mi nangoja hata ubig up mazee mahali ulifanya, unajua nimekaa tu hapa, sijui nani alidu.
Bana bana, kwanza big
Mazee.
up HR bana. Sound safi pale kwa Samurai Black.
Au sio?
Ilikuwa sound safi, ilikuwa it dropped on my birthday.
When did it drop? Yeah.
It dropped 28th March.
28th March.
Actually it was a very good day bana.
Yeah.
Nilispoiliwa pale na genge wangu.
Alo, shouts out.
Shout out na sitasema jina yake lakini anajijua.
Anajijua. Shouts out Mrs. Chico in the house.
Shout out, shout out.
Au sio?
Nashukuru sana pia.
Hapo sawa, hapo sawa.
It was some kind of therapy pia.
Yeah.
Yeah.
So Samurai Black, you did a documentary.
I did a documentary.
Yeah.
I did a documentary on Samurai Black. Tulishoot many of the places. We had a studio session. Tulikuwa na pia unajua mwingi ya boka kiasi. So pale self defense kidogo man.
Au sio?
Charo msaki kusumbua mtaa.
Lazima jo, lazima right hook jab.
Kidogo hapo.
Yeah.
Tulishutia pia hapo.
Inafaa tu spa by the way.
Bana.
Tumeongea story sana.
Tutafutana, unajua tumeongea story hatujaitafutana.
Tumeongea story sana.
Still we'll get on that.
Yes sir.
So tulishutia tulikuwa na studio session, tulikuwa na gym session, tulikuwa na session pia outside tukishoot our video.
Gym. Yeah.
Kwanza Wu-Tang Prada outro. Pia ilikuwa hapo kwa the documentary.
Yeah.
The Samurai Black documentary. And it was such a nice vibe, nilibambika. Actually wasa wanafaa tune in pale South Flow Africa. Waangalie hiyo vida bana, hiyo vida ni kali.
Yeah man, there's a whole documentary explaining the project. Na bado napenda iko na hizo elements za discipline, unajua hard work, even zile ujisikii, patience, true, true, true man.
Yeah. Patience pale.
Qualities of a true man, qualities of a true artist.
Yeah.
Au sio?
Yeah, that's the meaning of Samurai Black hapo.
Kabisa jo. What is your creative process like? Let me give you an example.
My creative process. Yeah.
I know artists who randomly during the day atafikiria kitu aandike, tena kesho yake afikirie kitu aandike, alafu next week atashikanisha. Kuna mwenye akisikia beats inampea mzuka, kuna mwenye ataandika mistari in silence, akuje apige beat baadaye. So creative process yako iko aje?
So for me, kwangu creative process yangu it's like it doesn't have a hakuna, there is no hakuna like a routine ati lazima nisikize beat nini.
Yeah.
I can start by writing. Naweza anza na kuandika.
Okay.
Naweza andika bars, nikisikiza beat nisikie beat iko fiti. Naweza sikiza beat pia kasi na bars. Then the bars come from it, unaona?
Ikupe mzuka. Yeah. Yeah.
Na pia naweza still naweza pia juu I'm still a producer, a beat maker, bado naweza tengeneza beat. Like the chorus part peke yake niandike chorus part, then hook nitakuja, then verse nitakuja kuiandika later.
Verse utajaza baadaye.
Yeah, nitakuja kuandika later.
Yeah.
There's no, hakuna routine ya kunini ya kuandika track tu.
Yeah.
Yeah.
That's the creative process, man.
Interesting, yeah.
Yeah, I call it the creative process.
The creative process.
Yeah.
Yeah, man, I wanted to talk to you, hata umemention about you're one of the few artists pia who also produces na uko involved in engineering and such.
Yeah.
Did it come from passion ama out of necessity?
A little bit of both pia.
A little bit of both.
Yeah, necessity kidogo because ningekuwa na msichana pia nafinya beat pale.
Interesting. Yeah. Ungekuwa pia uko bie.
It would be a nice thing ningekuwa na concentrate na hiyo, but still out of passion nilifeel I need to dig in deep kwa music pia nijue what music constitutes of, unaona, nijue pia sound, so that I can be able to in future nikiwa na my equipment I can be able to make things for myself na pia niweze kuelevate from hapo.
Yeah. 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 True. So you and your biological brother share a very unique
Shout out Bura kwanza pale.
yeah, man.
Pale sao,
Pale sao.
Najua unatusikiza bana.
So Bura is your biological brother. Bro yako, yeah.
Bura is my biological. Yeah, ni bro wangu kabisa, bro wangu damu.
Yeah. Yeah.
Yeye ndo first born kwa familia.
Ala. And then him is more into production, beat making.
Yeah, he's more into production, beat making and also pia yeye yuko kwa tracks. Umeona kwa tracks akiroga pale mistari safi pia.
Of course, of course. Yeah.
Yuko, but more of production pia.
Yeah.
He's a genius in production. That is all I can say.
Well, that's interesting, the fact that nyinyi mabro na mko crew moja na nyi wote bado mko multifaceted, mnafanya shughuli hiyo design. I wanna ask, kuna time nyu gwarana hivi una try ku raise point alafu unasema unajua mimi ni bro wako mbigi jo. Mimi ndo najua. Yeah.
Obviously, kwa any setup kwa family lazima kukuwe na that kind of nini,
Hierarchy ama friction, friction, yeah.
that kind of friction kidogo lazima kukuwe nayo, but to such a point, see, we already grown ups.
Of course.
Yeah, some things kuna some friction sometimes, but we get to know each other better.
Yeah.
Unajua it's even part of music. It's part of music and it's also the creative process of it.
Of course.
But bro yangu bana pia amenishikilia mkono manze.
Yeah.
He's been a supporter of me. Amekuwa supporter wangu, Samurai Black pale.
Yeah, alikuwa anafunga vitu crazy hapo pia.
He also played a part in it.
Yeah, he did.
Pale kwa production, kwa beats pale and
Yeah. Crazy man, crazy. Shouts out to Bura.
yeah.
Inafaa mkamsaa family affair sasa, unajua.
Family affair. You know it's a family thing, eh?
It's a family thing, literally and figuratively speaking.
It's a family thing. Yeah.
So unataka kucheza ngoma yako fulani hapa.
Kabisa.
Inaitwa Prada.
Luku fisa ni Prada.
Talk to me about Prada.
Ops cheki rada.
Bura and Chico. Mabro wawili hapo wakiongelea fashion.
Yeah, Prada ilikuwa track fiti sana.
Yeah. Au sio?
Yeah, you should get to listen to it.
What's the idea behind Prada? Was it about, it's the same thing to Luku?
We were promoting the Samurai Black. Luku fisa ni Prada.
Yeah.
Ops cheki rada, manza usai lazima cheki balance.
Come on. Hapo sawa.
Bombo klata alijiona badman.
Ladies and gentlemen, this is Prada by Bura featuring Chico. Au sio?
Hey, hey, Buddha. You know what I'm saying? Yeah, good job, good job, man. Hey, hey. Luku pesa ni Prada. Officers I cheki bada, manza sai lazima cheki balance. Bombo klata lijiona bad. Base ya jana ilipanda. Ati bad boy si ndio bada, tandem ask ya watu. Luku pesa ni Prada. Officers I cheki bada, manza sai lazima cheki balance. Bombo klata lijiona bad. Base ya jana ilipanda. Ati bad boy si ndio bada, tandem ask ya watu.
Tukilanjo jua tulikuanga heaven, tukinyanya ngoi za brethren. God first najieka second, yo green angel satutambui reke.
Atulize.
It's funny you capping mwere, ati bad boys na kuchanua nywele. Amebeba nyuma na mbele, roots ni ya Odhumoko ndele, hey. Na ndoto ya pepa swana ma pinky ring. I'm the pimp, do ya senke kama kushike kicks. Hiyo luku ya daily work ni mbweke kama Joe chill na kings. Ati ona live, bro ni walking style may practice job for weeks.
Luku pesa ni Prada. Officers I cheki bada, manza sai lazima cheki balance. Bombo klata lijiona bad. Base ya jana ilipanda. Ati bad boy si ndio bada, tandem ask ya watu. Luku pesa ni Prada. Officers cheki bada, manza side lazima cheki balance, bombo klata lijiona bad. Base ya jana ilipanda. Ati bad boy si ndo bada, tandem askia watu ni
Fire, fire, fire. Look, ofisa ni Prada.
Opsal sai cheki rada.
Ala, ala. Kama ndo unaingia sahi usishtuke uko wapi. This is Come on, come on, come on.
Hey yo, what's the rada?
Kuna mchizi hapa, man like Chico. Kibanza hapa mawantu, au sio?
Au sio bana, Samurai Black pale.
Yeah.
Unaweza niita Samurai Black.
Anza kuita Samurai Black.
Ama Chico Chef Chef.
Hello.
Hello.
So is that the only, I feel like that's the only visual umetoa kwa EP.
Yeah, we still planning on other ones.
Yeah.
Kuna vitu zina come very soon bana. As soon as possible.
Yeah.
Another track from the EP itakuwa na visuals zake.
Au sio? Itakuwa kama.
Yeah.
Kabisa. So this is, you have two EPs under your belt. Are we working towards an album eventually?
Yeah, eventually we'll come out with an album.
Yeah. Is it in the works ama ni?
Eventually I'll come out with an album.
Uh-huh.
Lazima album ikam. Yeah, we first need to trust the process. Lazima kwanza ma visuals pale, tuende album, then we get to make something good pia.
Lazima tu. Kabisa ji. Hapo sawa, man. But yeah, it's been amazing tukibanja banja hapa ma 1 2 ma 1 2.
Bana, shukran, shukran HR.
Yeah, mafans wakiingia hapa unaambiwa great to see diversity in your artistry.
Man.
Come on. Ana rap, ana produce, anapiga luku, ana shout out dem yake. You feel me? It's the whole thing. It's the whole thing.
Yeah.
So besides the visuals, what's next for you as Chico and what's next for South Flow as a movement?
Southflow is a movement. We're planning on getting our own records pia.
Okay.
Lazima tukuwe na records yetu under our name. So that also pia wasanii wana come up ka sisi. Unajua pia kuna wasanii wana hiyo access iko sao.
True. True.
Hakuna ile access ya the production side, hakuna equipment, unacheki. So we planning on that still.
Okay.
Tuna plan kuendeleza our mission pia.
Yeah.
Which our mission is as which in which our mission is to make Sao great again bana. K South bana, kitambo bana, pile pale kina Abbas walikuwa wameshikilia pale kina Bambu.
I'll see you.
We planning on doing great things hapo Sao.
I'll see you. Yeah.
Yeah.
Speaking of Abbas and them, have you mshaipatana?
Na hatujaipatana na Abbas.
Nah. If you could meet Abbas, unaweza mwambia nini?
Yeah, Abbas nikipatana naye kwanza, salamu za Sao zote kwake.
After
Alafu ana pull up Sao hadi siku moja.
Walai,
Atembele South Flow pia bana.
inafaa.
Acheki vile kazi inaendelea. Na wasee pia wa huko.
Yeah. Crazy, man, crazy. Which begs me to ask you the next question. Who is the one Kenyan artist that you're really looking forward to work with? Whatever level. Yani that one mwenye yani saa zingine inaseemigi impossible lakini ko like this one person. Yeah.
Ni wengi sana. Ni wengi sana juu as an artist there are some things there, yani kuna style naona place naweza fit in.
Ah, ni sure, wataje, wataje.
Tunaweza tengeneza kazi safi sana. Naweza wataja tu wote pia.
Yeah.
Pale Nyash.
Nyashinski, shouts out.
On the creative side bana, napenda kazi yake.
Yeah.
Pia Wakadinali pale.
Wakadinali.
Cardinals.
Shouts out.
Shout out Wakadinali. Pale pia kuna maboy wanakam pia, but they've actually been in the game. Nimepata na mmoja wao. Still bado hawajafika hapo, but I bet you know them.
Wanaitwaje?
I know their song, najua track yao inaitwa
Jina imepotea.
these guys walikuwa na compete na Buru.
GTA.
GTA pia pale.
Kina Mando, kina
Kina Mando pale. Wana kazi safi pia, wana kazi safi, wana kazi safi.
yeah, vijana wa Githurai 45.
Wana kazi safi. I'd like to work with many artists as possible.
Sisikii FMC, sisikii a female singer. Wagwan.
On the tutafika hapo, tutafika hapo, tutafika hapo, tutafika hapo.
Hapo sana tukitoka nje ya boda. Who would you really want to work with?
Tukitoka nje ya boda pia pale SA, kiasi SA.
South Africa.
Actually kuna wase tuna on the productive side, kuna Msee mi hubonga na yeye kiasi. I'd actually like to meet more of them.
Yeah.
Wase kiasi from hapo kama Flame.
Shouts out to Flame.
Flame pale Reese.
Eris.
Yeah.
Yeah. Shouts out to Joby, anakuwaga big fan.
Blackie pia.
Ah, Blackie.
Yeah, that's part of even my dream.
Yeah.
Yeah. To work towards the international level.
Hapo sawa. Towards the international level.
In this artist.
So I want to quote what you just said. South Flow is working towards, is it opening a label? Am I opening a distribution, opening a studio? Ndio nielewe hiyo idea fiti.
Let's say the whole part of, let's say just the whole part of it.
The whole part of it.
Seme tu
And it's majorly for mtaa.
For South, for mtaa, wase wasao, K South, people from K South,
Yeah. So sawa. Yeah.
just any artist with good music pia. Tutakuwa willing kunini kusupport if levels zitatufikisha hapo. Yeah.
Interesting, interesting.
It's a kind of a thing yenye inaanza from ground.
Okay.
It's a kind of a thing yenye inaanza from ground. But we still planning on it.
Yeah.
Niggas are grinding, bana.
Au sio?
Yeah.
Shouts out to Dayo Mwasa na kuaga hizo maskani mahali hapo. Au sio? Hotbox Music in the building.
Kabisa.
Kabisa jo, kabisa. Nataka kucheza ngoma ingine hapa my G, inaitwa Play with Fire. Play with Moto.
Play with Moto. Actually, Play with Fire ilikuwa it was an artistic and creative nini idea kutoka kwa Bura na Senor. Ni kitu safi. And still I enjoyed it. It's actually my best. Ndio track yangu mbaya sana.
Yeah. Shouts out mazee. Hapa ni Play with Fire by South Flow Records.
Yeah. Check it. Yeah. Ndani ya KCL, misbehave. I'm from the street, I got for my mistakes. Chill with the hippies, got the smoke in the gas. While on the street, the sound rolling the streets. My third eye crying, my star shining. Eyes kissing, lips lying, men don't buy it. If you keep it real, inakaa mi ndo mbaya. This the homicide, beat ya Bura on fire. Blazing on the kaya, man, I feel like Fela Kuti. Mina ceasefire, kanipota pigwe kumi. Murambe on rotation, me and my niggas kawa kumi. I do me, don't forget to do me, don't fool me. Time ya 420 niko on na mashugisha. After kupunga sunajua ni kupuliza visei. Feeling like you losing your insanity in hate. Kusha make you feeling this is vanity propane. Take a flight na mashasha za hotel for the night. Asubuhi ni apote like a night when you're meaning the pote like a lie, living the life we didn't expect. And I'm having premonition. I feel like this the mission. Hell yeah, bro, close how we do the demolition. Niko dimu show, but na feel ka niko mwisho. Never sold before.
Soft flow every day, we gon' be rocking. Pia ukidai smoke tunaweza pop. Yeah, iko venye stress kwenye bongo. Nitahata hizi good days shaomoka. Najua maji watabush, shash my bush. Juu Mose aliban bush, main bitch ban two side chick kush. Kitchen stew, nikicook blues. You know what it do, long life a crew. Fuck my ops, nachina my dogs now. Mary Jane, tuki roll my roach. Low key, see my addicts up puff and pass. Shit, iki happen, see we move on fast. We don't got no time ya kuprove shit facts. Man, I've been a don since forever, Corleone shit. Niko na I and I, so ain't nobody can stop me.
Can't nobody stop me.
Can't nobody stop me.
Shouts out to Play with Fire. That's Bura featuring Senor. Nimekuona kwa vida pia. Bura na miondoko.
Bura na miondoko pale.
Nimemcheki.
Yeah, actually, hiyo ni dancer wetu mbaya.
Ala dancer, producer, kila kitu.
Damn, it's part of the creative process, man.
Shouts out to Bura, man. Shouts out. Mwambie anafaa kama ukiona Senor.
Damn, yeah.
Mazee, wanafaa watokee mazee. But my G, it's been real, tukibonga bonga hapa.
Lazima, lazima.
Nimecheki hujakaa solo.
Yeah, sijakaa solo.
Umekam na nani? Shouts out.
Shout out Wizzy pale. He knows best bana.
Au sio mazee, kabisa mazee, kabisa kabisa.
Anajua shughuli.
Anajua shughuli.
Kabisa.
Tukimalizia my G, unaambia watu wanakusikiza nini bana?
Kama kuna msee hajai kusikia, leo ndo anakucheki for the first time.
Damn. Labda nimpatie verse.
Ala, twende sana, twende sana.
Acha nimpatie, acha ni display hayo manini.
Eh, twende sana, twende sana.
Sikia. You already put yourself in a casket. Ulikuja south ukucheki weather aspects. They say it's raining this side, na si adequate. Bars on bars, you need an umbrella and a bucket. I think taingiza wadhink sake basket. Weight on my shoulder, I'll offload it on your ratchet. In this music industry, I need a black belt. Chasing all my dreams, I can chase you if you worth it. I'm out of bounds, cause music to me is fucking paramount. If it ain't about the money, then we
One more time, this is Samurai Black pale. Wasi wanapata mziki yako wapi? Samurai Black, the EP still fresh.
So Samurai Black the EP iko on every streaming platform. Iko kwa streaming platform zote kuanzia Deezer mpaka Spotify.
Yeah. Au sio?
Mpaka Spotify. We still planning on videos, tuna plan on
Hey. Check. Yeah, skiza. Hey, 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 skiza. Hey. Mekuwa nikicalculate nitafikisha mita approximately Jumali kicirculate mtanja kula machwani daily 9 to 5 nilijaribu work but I avoided failing.
Shout out Wizzy. Bana,
Yo kitu ni stress, I needed the rest, that's all the system failing. Kajifunza kufruity loop, mkaingiza do ya kulock madredi.
Kaingiza do ya kulock Madrid.
Kasare kufuck na looks lakini my kicks were worth the rating.
Well, what the rating?
History tukimove na rules za Netflix tutakurank na kreki. Mind ya Nairobi ni jungle, lazima ukop na hating.
Madia Nairobi ni jango, lazima ukop na hating.
Ni juzi nilikuwa na fish madem na gang tukiwa tumeseti. Mmoja alikuwa amejitrap, amepiga Air Force One na neti. But bro sikuwa na time, I had to put that bitch on vetting. Juzi akarusha mashades, I know you like the fame you chasing, but we fuck na media, huku majisi hatuna your time. Imai ni vicious, kuna mangori siwezi karime. Ni bora ni rauke ngware ni washe kimoja ni grind. I think hizo vitu zingine si mimi na struggle kufind. What else? What else? Think hizo vitu zingine si mimi na struggle kufind. Fuck that, fuck that shit. Skiza. Na FL tunafanyanga magic, sa tunaenga issues. Ukiingia mechi na bend.
Unaenda